Sasa mnamtanguliza nani sasa?
Wakulima wa pamba wakipeleka pamba yao kwenye vyama vya msingi ili kuuza. Changamoto kubwa kwa wakulima hao ni kukopwa na wanunuzi, jambo ambalo linamuinua mkuu wa mkoa wa SIMIYU ANTHONY MTAKA akatumia baraza maalum la madiwani wa halmashauri ya MEATU kuiagiza bodi ya pamba kutoweka kikomo kwa kampuni za ununuzi wa pamba.
Na ndio maana nimewaambia hata kwenye swala la ununuzi wa pamba, acheni watu waingie wanunue pamba. Habari ya huyu apewe kibali, huyu sasa tumekupa kibali na ununui, unatusaidia nini? Kweli tumekupa kibali, pamba hununui, matokeo yake tunaanza kusingiziana huyu machinga ananunua kwa 500 kwa 600. Acheni watu waingie wanunue pamba, mzunguko uchanganyike, watu wafanye shughuli zao za maendeleo. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi huko hapa na viongozi wote mlioko hapa, nimewaambia bodi ya pamba watoe leseni za watu kuja kununua pamba hapa MEATU. Kama ni pamba ya mbegu tuweke utaratibu. Wapo watu 20 wananunua pamba mbegu, waambiwe utaratibu wa pamba mbegu ni huu. Asipewe mtu mmoja kumiliki akawa na maamuzi ya kujisikia anunue leo alipe kesho aje kesho kutwa. Hapana.
Pius Machungwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya MEATU, analipokeaje agizo la mkuu wa mkoa kwa bodi ya pamba kuruhusu makampuni mengi kununua pamba?
Sisi serikali tunaipongeza kwa kuunga mkono juhudi za baraza langu la madiwani. Tarehe 15 mwezi wa 6 baraza langu la madiwani nafikiri lilipinga maamuzi ya bodi ya pamba kwa maamuzi ya kwamba kila wilaya nzima hii ya MEATU hiyo na wanunuzi watano tu, kiasi kwamba isingetosha. Ukizingatia ninavyo vijiji 109, lakini kwa hesabu ya wanunuzi watano ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo hata kile kikao cha mkuu wa mkoa cha juzi mimi nimekipongeza sana, kwa sababu mkuu wa mkoa ametuunga mkono juhudi hizo za baraza la madiwani kwamba wanunuzi sasa waingie sokoni na watu wanunue kwa soko huria. Swala la mbegu basi zitunzwe tu kwa utaratibu, bodi ya pamba ifanye utaratibu wa kuzitunza hizo mbegu kama zinafaa kwa ajili ya kitalu cha mbegu.